Sitaogopa maishani mwangu, ninaye Yesu moyoni, nimehakikisha mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa, Yesu.
Makofi mtu wa Mungu. Piga makofi. Piga makofi. Amen. Tuketi watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona hauna amani, ina maana yuko mfalme mwingine ndani yako. Kwa hiyo ukiona una amani, ni kiashiria kwamba uko na Yesu. Wangapi wako na Yesu? Amen. Piga makofi, piga makofi ya sadaka. Basi Mungu akubariki. Barikiwa mtumishi wa Mungu. Basi tunamshukuru Mungu. Tumepata neema tena jioni ya leo. Kama ambavyo wote tunafahamu, leo ni siku yetu ya kwanza katika semina hii kwenye hichi kijiji cha Kitowo, kwenye usharika wetu wa KKT hapa. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu. Kama ilivyompendeza, amini kuna kitu Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Muamini Mungu, anasema aliamini na neno lake, pia uamini na manabii wake. Wewe kazi yako ni kuamini. Ukimwamini, mimi nakwambia hutatoka hivi hivi. Hutatoka kama ulivyokuja. Yaani haziwezi kuishi siku 8 ukarudi nyumbani kwenu hivyo hivyo ulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe amini, kazi yako ni kuamini, kazi yako ni kuchukua na kutendea kazi. Lakini usipoamini utakuwa msindikizaji. Muulize jirani yako, umemsindikiza nani? Muulize umemsindikiza nani? Anasema amemsindikiza nani? Wifi yake. Amekataa. Piga Yesu makofi. Amen, amen. Kwa hiyo jiandae, fungua moyo wako. Unapokuwa ibadani, mtu wa Mungu, fungua moyo wako. Biblia inasema tukomboe wakati. Kwa hiyo kila muda uliopewa, nakwambia utakwenda kutolea hesabu. Kwa hiyo usione kawaida kawaida. Unapokuwa nyumbani mwa Bwana, unapopata neema hii, kaa kwenye mkao wa ibada ili ukutane na Mungu. Sawa wapendwa? Ukikaa kwenye mkao wa ibada, nakwambia hivi, hakunaga cha zaidi. Hakuna cha zaidi, ni imani yako na utii. Ukitii, anasema utakula mema ya nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Tena anasema utii ni bora kuliko ulivyotoka nyumbani ukaja hapa. Maana anasema utii ni bora kuliko hiyo sadaka. Kwa hiyo ile hali ya kutoka nyumbani kwako kuja hapa madhabahuni, ile ni sadaka kwa Bwana. Kwa sababu amesema jitoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai. Kwa hiyo umeutoa mwili wako, ni sadaka. Lakini ile umefika, utii ni hatua nyingine. Kwa hiyo unaweza ukatoka nyumbani kwenu ukaja ukatandikwa na baridi, mwambie jirani yako ukatandikwa na baridi, alafu ukatoka mkavu. Lakini haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Sema sio mimi. Na mimi nabatilisha msalaba ule unasikia. Hautakuwa wewe ulioko mahali hapa. Ni haja ya moyo wangu, kile ambacho Mungu anataka kukufundisha au kile ambacho Mungu anasema na wewe. Ninachotamani ikifika siku ya mwisho hapo tutakuwa tunashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Tulifanya semina Lugalo, siku sio nyingi, walishuhudia watu. Lakini niwaambia maandalio ya moyo. Yaani mimi ninachotamani kuanzia leo, usikubali hizi siku zipite. Sikiliza, Mungu amezigharamikia miaka 2000 iliyoisha, iko damu haijawahi kuganda. Alishakufa, hii siku anaijua. Anasema alijua kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Kwa hiyo alijua leo, sio bahati mbaya. Hata kama ulisikia njiani, hata kama rafiki yako akwambia, hujaja kwa bahati mbaya, haupo kwa bahati mbaya. Hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo mradi umefika, mradi umesikia hii na kueleza, ni Mungu alitaka usikie. Kwa sababu anasema anaweka njia pasipokuwa na njia. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kuchukua hatua. Kazi yako ni kuamini. Wewe lichukue lile neno, liamini, litendee kazi, na kuambia utatoa ushuhuda. Hiyo unazosikiaga kwenye redio, na kuambia ziko na ni kweli, lakini kwa wale ambao wanatii. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Ukitii tu kila kitu kinawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tulikuwepo asubuhi?
Karibia wote. Wangapi ambao hatukuwepo? Mchungaji hapa itabidi nianze. Hili darasa litakuwa ngumu. Lazima itabidi nianze mwanzo. Lakini hata ule uliokuwepo asubuhi huwezi jua. Unajua unavyolisikiza neno la Mungu na kulisikiliza na kulisikiliza, unazidi kuelewa zaidi. Usifikiri nilichoongea asubuhi nitaweza kuongea saa hizi. Ni Roho Mtakatifu ndo anayesema, sio mimi. Sio kwamba haya mambo ya kukariri, ni Roho Mtakatifu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninatamani leo siku ya kwanza na nafurahi tuko wengi. Kwa hiyo tunapoanza, yani uwe makini kisikupite kitu, ili siku ya mwisho watu watakaposhuhudia na wewe mmoja wao. Huwezi jua Mungu anataka kukusogeza wapi. Na nikakwambia asubuhi, ukiona Mungu ameandaa, hii ni gharama, Mungu amegharamia. Injili ni gharama. Ndio maana Biblia inasema watendaji wasipopelekwa, ina maana alijua kuna gharama ambayo inatakiwa. Kwa hiyo ukiona Mungu amegharamia yeye kukuletea wewe, mimi nakwambia uwe mtii tu. Kwa sababu usipokuwa mtii atakukuta kama ya Yona, aliishi mpaka kwenye samaki kwa kutokutii. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu anaposema na wewe anakupenda. Sema Mungu ananipenda. Ndio maana analituma neno. Kwa hiyo neno hili usilione la kawaida kawaida. Hata kama uliwahi kulisikia, wewe leo lichukue, leo hii lifanyie kazi. Inawezekana Mungu alisema hukulifanyia kazi. Kwa hiyo anakukumbusha. Kwa hiyo anavyozidi kusema nawe anataka ulitendee kazi. Na mara zote ukiona neno linajirudia ndani yako, jua ni Mungu anaongea. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona neno linajirudia, unasema kuna kitu kinaniambia, sio kitu. Sema Roho Mtakatifu. Sema kile kitu kiliniambia sio kitu. Roho Mtakatifu. Jua kwamba kuna namna ambavyo Mungu anataka akusaidie mahali fulani. Kwa sababu sisi pasipo yeye anasema hatuwezi jambo lolote. Kwa hiyo ukiona neno linajirudia na kujirudia, jua ili neno limebeba kusudi. Mungu kuna kitu anataka kukifanya. Kwa hiyo wewe uwe mtii. Mimi natamani siku ya mwisho, yani sijui nisemeje, yani natamani kila mtu awe amejibiwa maswali yake. Hakuna mtu ambaye ana swali, nani ambaye ana swali? Hakuna mtu ambaye anamtaka Mungu hapa. Sote tunamtaka Mungu jamani. Ila tunatofautiana tu. Huyu anamtaka kwenye elimu, huyu anamtaka kwenye ndoa, huyu anamtaka kwa watoto, huyu anamtaka kwenye utumishi wake, huyu anamtaka kwenye uchumi, huyu anamtaka hata kumjua tu. Nako ni kumtaka Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kila mmoja atajibiwa kwa namna yake. Neno linaweza likaja huo mstari mmoja, lakini likawa linakuwa na majibu kwa wengi. Roho Mtakatifu atakuwa anakufundisha wewe kulingana na maisha yako, kulingana na ile kesi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hili neno hili hata na mimi linanifundisha. Neno la Mungu ni upanga, anasema unakata kote kote. Sio kwa kwako tu, haimaanishi mimi ndio najua. Na mimi mwenyewe ananifundisha hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno linapokuja hata na mimi mwenyewe najifunza. Hakuna mtu ambaye ni mjuzi kwenye neno la Mungu. Hakuna mtu ambaye anamjua Mungu. Sisi sote, hata Yesu alikataa akasema mbona unaniita mimi mwema? Hata Yesu alikataa. Hayupo ambaye amekamilika. Bwana Yesu apewe sifa. Sote tunamtaka Mungu katika maisha yetu, katika kila kitu tunamhitaji Mungu. Basi kwa wale tuliokuwepo asubuhi, sio mbaya, unaendelea kujifunza, endelea kusikiliza na kusikiliza. Huwezi jua kwa nini Mungu anarudia, amekupa neema hii. Utashangaa saa hizi, si ajabu asubuhi lilisikiliza lakini ndio lilidondokea kwenye ule udongo wenye mwiba, labda ufahamu ulikuwa hujafunguka. Saa hizi utaelewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi tulianza somo letu. Mtakatifu ananikumbusha kitu. Sawa jamani, mimi naitwa mtumishi Gertrude. Kuna kitu ananikumbusha. Kwa wasionifahamu, kwa wanaonifahamu, mimi naitwa mtumishi Gertrude Godfrey. Mimi ni mwenyeji wa Dar es Salaam, ni mkazi, ninaishi kule, lakini ni mzaliwa wa Iringa hapo Lugalo. Kwa asili mimi naitwa Gertrude Chesco Msiu. Ni mzaliwa wa kwanza kwa baba yangu. Najua wengi tunamfahamu, si ndio watu wa Mungu? Lakini naitwa Gertrude Godfrey kwa sababu ya kule nilikoolewa. Lakini mimi ni mkazi wa Kilimanjaro kule Moshi kwa Wachaga. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa wasionifahamu ni hivyo, niko Dar es Salaam namtumikia Mungu, lakini huku ni kwetu. Lakini namshukuru Mungu kwa kuwa amenipa upendeleo. Amenipa upendeleo kwa nini? Si nataka nije kwetu. Huu ni upendeleo, usifikiri rahisi rahisi. Hatupewagi neema kuja kufundisha kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tunafundisha sehemu nyingi, lakini mara nyingi Biblia inasema nabii akubariki kwako. Lakini ukiona umepata neema, hiyo ni neema. Sio kwamba na mimi nafaa, sio kwamba nastahili, hamna. Na mimi nimezaliwa huko huko. Lakini ni kwa neema. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hiyo ukiona hivyo ujue Mungu kuna kitu anataka. Labda ameshakuletea wengi au uelewage, akaona ngoja akuletee huyu wa nyumbani kwenu, labda tuongea Kinyarugusu hapa tutaelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ndio hivyo, mwambie jirani yako ndio hivyo. Basi tunaendelea na somo letu. Asubuhi tulianza somo la, tulikuwa tunajifunza somo linaloitwa namna ya kuitafuta imani. Namna ya kuitafuta imani. Tukasema kila mtu anapokuja tunatamani awe na daftari na kalamu, ikiwezekana awe na Biblia, ili uweze kutunza kumbukumbu. Kwa sababu nikakwambia Mungu anapoleta neno lake au anaposema na wewe, anasema kwa njia nyingi. Wakati mwingine anatumia neno lake, na yeye anasema hulituma neno. Analituma neno namna hii. Wakati mwingine anaweza kumtumia mtu, wakati mwingine anaweza kutumia kwenye ndoto, wakati mwingine anaweza kutumia ishara. Chochote Mungu anaweza kutumia, hata mtoto wako nikakwambia. Kwa hiyo unapokuwa na kumbukumbu, leo hii wewe tunza. Inawezekana leo ukawa umeshiba ukasema mimi neno leo sio la kwangu, lakini kesho huwezi jua kesho yako. Inawezekana ni chakula cha njiani litakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Kesho unaweza ukapita maeneo fulani, Roho Mtakatifu atakwambia nilishawahi kukwambia. Na hawezi kulituma neno alafu likawa yani halina, halijabeba kusudi. Lazima limebeba kusudi. Lazima kuna mtu hili neno linamuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana amelituma. Yako mafundisho mengi, lakini hii tunaenda sehemu nyingi, tunafundisha sehemu nyingi, lakini sio kwamba ukitoka kule na huku ni sawa sawa. Lakini Mungu hulituma neno kulingana na mtu mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukashangaa umefundishwa hili neno hili, ukaenda sehemu nyingine hivyo hivyo. Na tunapojifunza imani, natamani watu wengi tuwe makini ili kusudi huko tunakokwenda ni kurefu. Usipojenga msingi leo siku ya kwanza, inamaanisha huko mbeleni huwezi kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi jua, Roho Mtakatifu ana vitu vingi vya kukwambia, lakini anachotaka kwanza uwe na imani. Kama ni yeye anakueleza. Kwa sababu akianza kukuambia vingine hutaelewa. Lazima kwanza uwe na msuli wa nini? Wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikakwambia unahitaji kuitafuta imani juu ya hilo jambo, ili ujue Mungu anasema nini. Unahitaji kuitafuta imani wewe mwenyewe juu ya hilo jambo ili ujue Mungu anasema nini. Nikakwambia hakuna mtu asiyemtaka Mungu. Rumi 10:17 neno la Mungu linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nikakwambia unahitaji kuitafuta imani juu ya hilo jambo. Usipoitafuta imani huwezi kumuona Mungu au kujua Mungu anasema nini. Kwa kuwa imani ina uwezo wa kukupa nguvu ya kuvumilia hilo jaribu au hilo jambo au hapo mahali unapopita. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia usipokuwa na imani huwezi kujua. Kwa kuwa nimekwambia mtu unaweza ukawa unapita kwenye maisha au kwenye jaribu fulani, lakini kama huna imani huwezi jua. Wakati mwingine walokole tumebaki tunakemea, unaweza ukamkemea na Mungu. Mwambie jirani yako unaweza kumkemea na Mungu. Unamwambia Yesu toka. Lakini unapokuwa una imani ukajua Mungu anachoongea, utajua hapa ni Mungu, hapa ni nini. Wakati mwingine nikakwambia Mungu anaweza akaruhusu upite kwenye hilo eneo ili akufundishe. Wakati mwingine Mungu anaweza akaruhusu. Kwa hiyo tumejikuta watu wengi tunapotembea kwenye majaribu tunamwacha Mungu, na sisi ni Wakristo tayari. Anasema nimebatizwa, nimepata kipaimara. Lakini pamoja na hapo hatunaga imani. Kwa nini? Tutakutambuaje? Matendo yako. Matendo ndio yanatujulisha kwamba tumepungukiwa na nini? Na imani. Kwa hiyo tunapokuwa na imani tayari utajua Mungu anasema nini. Hata ujapopita mahali gani, huwezi kutikisika wala huwezi kumwacha Mungu. Kwa nini? Tayari unaishi kwa imani. Utajua hapa Mungu anasema nini. Na ukikaa na Mungu vizuri, anasema hawezi kuruhusu jaribu litakalozidi uwezo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hapo unapopita, hiyo ni saizi yako. Mwambie ni saizi yangu. Kila mtu anapewaga la saizi ya kwake. Kwa hiyo usipokuwa na Mungu hutaweza kuvumilia hilo jaribu. Ndio maana tunasema ni vyema kuitafuta imani. Kwa nini? Tunapokuwa Wakristo, unapokuwa mtoto wa Mungu, lazima uishi kwa imani. Kwa kuwa yeye ndiye njia katika hilo jaribu, katika maisha yetu yote.
Utasema mimi naendaga kanisani, mimi nafanyaje? Nikakwambia hata kama unakuja kanisani unasali, hata kama umefanya nini, lakini watu wengi mara nyingi tunaishi kwenye mateso, tunatembea kwenye shida, ni kwa ajili ya kukosa imani tu basi. Ndio maana tumejikuta, unajua tumesasa hivi kwa sababu tulishazoea kupiga ramli. Kwa hiyo siku hizi tunaenda kanisani kupiga ramli, unaelewa hiyo kitu? Wakristo wanapigaga ramli, utaniuliza kwa nini? Yaani mwingine kwa sababu yaani kila atakachopita anataka aende akamtafute mtume nabii amtabirie. Huko ni kupiga ramli kanisani. Mwambie acha kupiga ramli.
Acha kupiga ramli.
Unapiga ramli si kwa sababu ndio umezoea hivyo. Kabla hujaja kwa Yesu, si ulikuwa unaenda kwa waganga wewe? Si ulikuwa unaenda kupiga ramli? Kwa hiyo unapokuja kwa Yesu lazima uishi, anasema sawa sawa na sheria zake, sawa sawa na kanuni zake, sawa sawa na amri za kwake. Kwa hiyo ukiwa na imani, kile ambacho Mungu anasema utakielewa, mtoto wa Mungu. Lakini mara hii Wakristo tumemwacha Mungu. Kwa nini? Tumeanza kutegemea watu. Hata mimi mwenyewe mimi naonaga namba. Yaani ana namba yangu. Yaani akisikia kitu kimepita hivi niombee. Huko ni kupiga ramli. Yaani akikaa kitu kimepita hapa wewe. Kwa hiyo umenigeuza mimi mganga wako. Anasema mganga wetu ni Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiwa na imani, anasema ukisema neno moja tu. Anasema ukiwa na imani kama ile punje ndogo ya haradali, ni ndogo sana, unaweza kusogeza mlima hapa ukaupeleka baharini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usifikiri hata mimi nakufundisha ni imani tu, kwani kuna nini? Hamna, mimi sijaenda kusoma theolojia, mimi ni mtumishi wa Mungu kwa neema ya Mungu, nimekwambia. Mchungaji wako ndiye alienda kusoma theolojia, yeye ana neema yake hiyo nyingine. Lakini hiyo ni neema kwamba anachosema uwe na imani kwamba hata wewe unaweza ukaomba hapo ulipo. Acha kutegemea watu. Unajua shetani huwa ana mbinu nyingi. Akishakujua kwamba wewe umeshazoea kupiga ramli na bado imani yako haijakaa vizuri, atakuletea watumishi wa kwake waliokaa hivyo hivyo. Kwa hiyo utakuwa mtu wa kukimbilia watumishi, lakini sio kulikimbilia neno la Mungu. Nimekuambia lazima utafute imani, ujue Mungu anasema nini, lakini sio wewe wa kwenda kupigiwa ramli ili ujue yule mtumishi anasema nini. Hapana. Hiyo ni ibada ya sanamu. Mwambie jirani yako hiyo ni ibada ya sanamu. Kwa hiyo watu wengi wanajua ibada ya sanamu mpaka aende kwa mganga aweke sanamu. Sikiliza, tunaabudu sanamu mara nyingi sana. Na ndio maana akasema watu hawa husema wananiabudu mimi midomoni mwao, lakini mioyoni mwao hawako na mimi. Nikakwambia tutajuaje? Unapopita kwenye jaribu, unapopita mahali fulani, ndio tunajua huyu mtu hana imani, pamoja na kuwa ni Mkristo. Atike tukiuse. Wewe mtu ameshafariki, alisema mshukuru Mungu kwa kila jambo, usokwi usakiki. Si mshukuru Mungu, unataka kufanyaje? Akifufuka utamchukua. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tafuta, anasema mtafute Mungu maadamu anapatikana. Ukimtafuta Mungu utaijua kweli, na hiyo kweli itakuweka huru basi. Lakini siku hizi kwa sababu sisi tumepoteza imani, kwa hiyo adui naye ameinua watumishi wake. Unaelewa mtu wa Mungu? Ameinua kwa sababu nao wanajua. Unajua wale wanajua nini? Kwa sababu na wao wana macho ya rohoni. Sikiliza, shetani sio mdhaifu. Nimekwambia asubuhi ni roho, na mwanadamu ni roho, na shetani naye ni nani? Ni roho. Lakini mwanadamu ndio tuliopata neema. Mungu akatuumba, akatupa mwili huu, lakini ndani tuna kitu kinaitwa nafsi. Kwa hiyo wewe ni roho na tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo roho kazi yake ni kupokea kwa Mungu, kuleta kwa mwanadamu taarifa. Lakini nafsi kazi yake ni kutafsiri, kuleta wapi? Nje. Ndio anasema kitu kimeniambia huku ndani. Huku ndani ni kitu cha kiroho. Nikakwambia kwamba kila kitu kinaanzia rohoni. Kila kitu kinaanzia wapi? Rohoni. Usianzie mwilini, kwa kuwa wewe ni wa Mungu. Sasa shetani vya kwake huanzia mwilini. Huanzia wapi? Kwa hiyo sisi tunapoangalia kwa namna ya nje tunapotea. Ukishapoteza hiyo neema, ukipoteza neema ya Mungu, tayari shetani anapata nafasi, anaanza kuletea vitu vya nje. Kwa hiyo hutaangalia ndani. Kwa hiyo ukianza kuangalia vya mwilini umekwama. Tayari shetani anachukua nini? Nafasi. Nikakwambia utakapokuwa na imani hutaliangalia jaribu, kwa kuwa utasikiliza ndani Mungu anasema nini. Hutaangalia huo ukubwa wa jaribu. Asubuhi nikakwambia kwamba wako watu wengi tunawaombea wanakuwa wanapita kwenye shida kubwa, lakini akishakuwa na imani tunaangalia ndani Mungu anasema nini, basi sisi hatuangalii nje. Kwa hiyo tukisha kuangalia ndani na ukakaa vizuri na Mungu, haijalishi hilo shida ya namna gani. Watu wanatembea kwenye mateso hawakwambiagi tu. Mimi ndio mtumishi wa Mungu nakwambia, nakutana na watu wengi.
Lakini mtu anaweza akatembea na jaribu la namna, yani hana hata mtu wa kumwambia. Lakini ukishakuwa una Mungu, ukamkabidhi Mungu, hilo jaribu sio. Lakini cha kwanza ninachotaka uwe na nini? Na imani. Ili kesho na kesho kutwa tukiendelea utajua tunaenda wapi na itakusaidia. Ndio maana unasisitizwa nini? Imani. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tulisoma hili neno na tutarudia tena. Kitabu cha Ayubu 2. Kitabu cha Ayubu 2, Ayubu mlango wa 2 mstari wa 3 mpaka wa 10. Ayubu 2 mstari wa 3 mpaka wa 10 tumepata. Ayubu 2 mstari wa 3 mpaka wa 10, neno la Mungu linasema, anasema Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Anasema naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ijapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na akasema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa miguu hata utosi wa kichwa, naye akashika kigae cha kujikunia. Anasema akashika kigae cha kujikunia, akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu kafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wasemavyo, je, tupate mema mikononi mwake, mikononi mwa Mungu, nasi tusipate mabaya? Katika mambo yote hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia imani inaweza kukupa nguvu ya kuvumilia hilo jaribu. Ukijifunza kwa Ayubu, unapoona neno la Mungu limeandikwa kama hivi, ina maana lengo la Mungu tujifunze. Kwa hiyo unaposoma Biblia, mtoto wa Mungu, usisome kama kitabu cha hadithi. Biblia hii maneno ndio haya haya yanawaponyaga watu, lakini wengine yanawaua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu, unapoisoma Biblia, wewe hili neno nimekuambia, kwa kuwa wewe ni roho, lisome kwa ndani ili upate kitu. Ukisoma kama hadithi zilizoweza kutokea halitakusaidia. Sikiliza, Ayubu alikuwepo dunia hii, haijawahi kubadilika. Dunia ndio hii ambayo alikuwepo Ayubu. Mungu tunayemsema leo hii, huyu ambaye tunamtamka ndio huyo huyo aliyokuwepo kwa Ayubu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaposema kwamba imani inaweza kukupa nguvu ya kuvumilia majaribu, tunajifunza kwa Ayubu namna ambavyo alipita kwenye majaribu. Na nikakwambia asubuhi, sio kwamba kila mtu anayepita kwenye jaribu anaweza kuwa mtenda dhambi. Hapana. Wakati mwingine Mungu anaruhusu. Kwa mfano hapa ni Mungu aliruhusu. Aliruhusu tu ili aweze kujitukuza kupitia yeye. Kwa kuwa kila mtu nikakwambia ni mtumishi wa Mungu. Unaweza kuwa unapita hapo unapopita, mtu akaona akawa anasema na hukumu tu, yule atakuwa vile, yule atakuwa hivi. Sio hivyo. Nimekwambia ukiona uko hivyo ulivyo, wewe umefanikiwa ni kwa neema. Ukiona wewe umefanikiwa ni kwa nini? Wangapi waliwalala afu wakaamka wamekufa? Sio wengi tu. Jamani, sio wanalaga afu tunaamka tunasema alilala kama alivyo. Na wewe ulikuwa umelala kama yeye tu. Ulimfanyia nini Mungu? Hakuna aliye mwema, lakini wote ni kwa neema. Kwa hiyo hata huyu Ayubu alipita kwenye majaribu kiasi cha kwamba anakuambia alijikuna kabisa. Alikuwa anachukua, wanasema nini? Kigae, vihama, anajikuna nacho kigae. Mtu mpaka anashikwa na majipu, anasema kutoka kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, mpaka mke wake anamwambia basi mkufuru huyo Mungu. Hivi unafikiri ilikuwa ni kawaida kawaida? Haikuwa jambo jepesi. Lakini huyo Ayubu ukisoma ni kwamba ni mtu anasema alikuwa mwelekevu, alikuwa hapana kama yeye duniani. Dunia ndio hii mpendwa. Fikiri Mungu anasema hakuna kama mtu huyu mmoja.
Dunia ni kubwa jamani, dunia ni pana, lakini Mungu mpaka ajitambulishe, akutambulishe wewe kwa shetani sio kazi nyepesi. Nikakwambia tunaweza kuwa Wakristo lakini kwa kweli mbinguni tusiende kwa sababu ya kukosa imani. Kwa kuwa Mungu anachotaka tumwamini yeye, tuliamini na neno lake, tuishi vile ambavyo Mungu anataka. Kwa hiyo unakuta sisi kama Wakristo tumeshindwa kuishi vile Mungu anataka kwa kukosa imani. Mimi naonaga kikubwa ni imani tu. Ukiwa na imani utaishi maisha ya namna yoyote ile na wala hutaona shida yoyote, lakini ukiwa unamwamini Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ambavyo Ayubu alivyoishi. Wafikiri mtu alikuwa na mali, alikuwa tajiri, watoto wake walikufa. Aliishi, anakuambia alikuwa anakaa kwenye majivu ajikune. Yaani anakaa pale kwenye majivu, lakini Mungu bado anajitambulisha. Anasema katika mambo yote Ayubu hakumnena Mungu kwa upumbavu, hakumkufuru Mungu katika yote. Marafiki walimwacha, majirani, mpaka na mke wake, lakini Ayubu hakumwacha Mungu na akamjibu kwa hekima kabisa. Hivi tupate tu hayo mema, haya mabaya asitujilie. Lakini wewe yani ukikitokea kitu tu shetani wewe. Nikakwambia kila kitu unaanza kukemea, wakati mwingine utamkemea na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Muulize jirani yako, hujawahi kumkemea Mungu wewe? Yaani akisikia sema kuna kitu kinapita hapa, anaanza kukemea. Yaani nye hata saa nyingine mti tu ukigusa bati shida. Anasema kuna kitu kinapita. Saa nyingine mwingine anaogopa hata kivuli chake, atije kuna kitu kimepita hapa. Shindwa kwa jina la Yesu. Umemuuliza Mungu? Alisema niulizeni mimi. Ulimuuliza? Lakini Ayubu akasema hapana. Alikuwa ana imani. Kwa hiyo ukiwa na imani hutakuwa na haraka. Mwambie jirani yako hutakuwa na haraka. Kwa kuwa Mungu hachelewi wala hawai. Unapokuwa unamwamini Mungu, haraka huwezi kuwa nayo hata siku hii. Huwezi kuwa na haraka hata siku moja. Lakini unaishi kwa imani. Asubuhi nilikupa mfano mwingine. Sasa naweza kukupa mfano mwingine tena, mtu wa huku kwetu. Kuna kijana mmoja alikuwa anaishi pale Ubungo, lakini yeye ni Mkinga, ni wa huku Iringa. Yule kijana amejitahidi kusoma. Yeye shida yake asome. Yaani amefeli form 4 mara tatu. Kila akifanya mtihani anafeli. Kila akifanya mtihani anafeli. Lakini yule kijana alivyozaliwa mamake alishafariki, anaishi na wajomba na babake hana. Alikuwa anakaa pale Ubungo maji ukifika, yaani kule barabarani chini hivi kuna kuwaga kuna maandaki. Au usiku analala kule chini, mchana anatoka juu anauza nyanya, anajilipia ada, anasoma. Lakini yeye ndani yake anasikia kufanya nini? Kusoma. Lakini kila alipojitahidi yule kijana alikuwa anafeli. Hakumwacha Mungu. Akawa anajitahidi kuomba kila siku, anakuja kwa maombi kama hivi mnaomba, anaondoka, hata amjui anakokaa. Lakini yeye ana imani siku moja anasema yeye atakuwa mtu fulani. Hicho ndio alikuwa ana imani. Kwa hiyo mwaka amefeli mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu anafeli division 4, division 4. Lakini anajisomesha yeye mwenyewe. Fikiria akabebe mzigo kule Dar es Salaam, auze nyanya, analala barabarani. Lakini yeye alikuwa ana imani, ameokoka, anamwamini Yesu. Baadaye akarudi, wajomba zake wakamwambia, unajua wewe ili uweze kufaulu twende tukachinje jogoo kwenye kaburi la mamako. Ndicho alichomwambia. Kwa hiyo ukichinja jogoo ndio utafaulu. Wamechinja majogoo wapi? Wamefanya nini wapi? Yule kijana ndio kwanza anaenda kupata, yani kufeli kabisa. Lakini hakukata tamaa. Akasema lakini Mungu aliniambia mimi nitakuwa mtu fulani. Lakini yule kijana akaendelea na maombi. Anakuja kanisani anaomba, tunaondoka. Anakuja kanisani anaomba, tunaondoka. Baadaye akaomba, akafunga. Mimi nakwambia mara ya 4 alienda kutoka na division 1. Baada ya kukataa matambiko, wajomba zake alivyoambia mimi siwezi kutambika, wakamwambia amechinja majogoo, akasema kila kiferi anaenda anambia, yani wewe huwezi kutoka, unajua mpaka twende kwenye kaburi la mamako, ni mzimu wa mamako, sijui mababu. Anaenda kule anasema walichinja haikufanikiwa. Mara zote hizo ngapi? 3. Lakini akaja tukaendelea kuomba, tukaendelea kuomba. Alipotoka kwenye ile madhabahu, mimi nakwambia alipata division 1. Alipopata division 1 ndio anakuja kushuhudia. Lakini analala barabarani. Fikiria mamake alishakufa, hana ndugu, ana wajomba zake tu huko Makete. Ninavyokueleza siku anashuhudia Mungu alimuinua mtu huyu, alimpa nyumba. Alimpa nyumba kabisa. Akasema, he, ndivyo unavyolalaga huku. Akampa nyumba Temboni pale. Alikuwa amejenga tajiri mmoja, akampa nyumba, akasema mimi nitakusomesha mpaka nyuma ya ubao. Ukute elimu, amesema basi. Hivi ninavyokueleza kamaliza chuo kikuu, anakimbizia masters. Umeelewa? Yule kijana ni mkinga kabisa. Amekuja kutoa ushuhuda hivi. Nakwambia mchungaji akasema, ha, Sijawahi kuona. Wakati wewe unapambana na mtoto kila siku, nenda shule, nenda shule, lakini yeye nakwambia anapambana atamlipia nani? Lakini yeye anasema Mungu aliniambia mimi nitakuwa mtu fulani. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Na mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo pamoja na yote hakumwacha Mungu. Pamoja na yote hakufanya nini? Wewe umekata tamaa mara ngapi? Yaani weka kitu kadogo tu. Wewe umekata tamaa mara ngapi? Ndani kweli ndio maana tunakwambia, yaani Wakristo huwa tuna mimba zisizozaliwa. Mwambie jirani yako unabebaga mimba uzai. Yaani maono tunakuwa nayo kweli, lakini hayazaliwi. Yaani wengi tunakuwa tuna maono sana, lakini hayazaliwi. Kwa sababu gani? Hatuna imani. Na Roho Mtakatifu anakuonyesha kabisa. Unaona yani maji, unaona lile shamba yani mahindi yamestawi, viuolo kule vimestawi, lakini unakuja unakuta vimeliwa vyote. Kwa sababu huna imani. Ina maana ukiwa itafuta imani katika kile unachokiona, Roho Mtakatifu anasema nitakupa maarifa, kwa kuwa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Hivyo anakupa maarifa ya kuweza kuifikia kile ulichokiona kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Si ndivyo unavyojionaga kwenye ndoto? Unajiona tajiri, unajiona hivi, lakini ufikii ni kwa sababu hauna imani. Lakini ukikaa ukamtafuta Mungu juu ya lile jambo, nakwambia unafanikiwa. Ni wengi kabisa. Unaelewa mtu wa Mungu? Ni wengi tu, ni imani. Yaani ni imani tu, ni imani. Wako wengi ambao Mungu amewatendea. Yaani nikianza kukupa ushuhuda nakwambia ni wengi. Kwa hiyo unapoona Mungu anasema hivi, jua kuna kitu anakuandaa, kuna kitu anataka ukipokee. Kwa hiyo ukiwa na imani, mwambie jirani yako mwaka huu hautakuwa kama mwaka jana.
Mwaka huu hautakuwa kama mwaka jana.
Unamaliza vizuri. Na ukianza 2021 wewe ni wa juu. Mwambie jirani yako wewe ni wa juu.
Mimi ni wa juu.
Amina. Kwa hiyo kama ambavyo tunasema hilo neno la Ayubu kwamba unahitaji kuwa nini? Kuitafuta imani. Kwa kuwa huwezi kuwa na imani pia kama hujalisikia neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo unapolisikia neno la Mungu na ushuhuda huu, ukisoma neno linasema wakamshinda shetani kwa neno la ushuhuda. Ninapokupa ushuhuda huu, lengo ni kukupa imani kwamba ujue hata hilo la kwako kama lile liliwezekana, la kwako litashindikana. Hamna. Wako watu wanapona. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia wako wengi. Yaani ni wengi tu, na ni sehemu nyingi ambazo unakuta tunaenda. Hivi hivi hivi, mimi nakwambia hivi hivi, wewe unaona kawaida kawaida, lakini mwisho wa siku anakuja kukupa ushuhuda kwamba nilikuwa 1 2 3. Tena mwingine unakuta hata hajasema, alikuwa anakuja anasikiliza, anachukua hatua, siku ya mwisho anakupa ushuhuda. Unajua mimi nilikuja, nilikuwa na 1 2 3, yeye ndo anakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi ninachotamani tuwe na imani. Na nikakwambia huwezi kuwa na imani kama hujalisikia neno la Mungu. Tuliandika ile neno la Warumi 10:16 mpaka 18. Najua wengine asubuhi walikuwa wana daftari, saizi wanalo. Kwa hiyo inabidi tuende taratibu na wasipoteze hiyo point. Warumi 10:16 mpaka 18. Kitabu cha Warumi 10:16 mpaka 18. Neno la Mungu linasema, lakini si wote waliotii ile habari njema. Lakini si wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini nasema, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya nini? Ya ulimwengu. Kwa hiyo nikakwambia kwamba hivi tunaweza tukasikia wote, lakini yule ambaye atakuwa na imani, hili neno ndio litakaye msaidia. Ndio maana Isaya anasema lakini si wote waliotii ile habari. Kwa hiyo unaweza ukalisikia neno, unaposhindwa kulitii, kuwa na imani na hilo neno, ina maana haliwezi kukusaidia. Si ndio watu wa Mungu? Kwa hiyo tukasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Unapoona Mungu anataka ulisikie neno lake, ukawa na imani, kuna mahali linakusogeza. Nikakwambia wako ambaye anasema, lakini nasema je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Sauti yao imeenea duniani mote. Na sasa nikakwambia hakuna mtu ambaye atasema hajawahi kulisikia neno la Mungu. Sio kweli, kwa sababu Mungu husema na mwanadamu kwa namna nyingi. Mungu husema na mwanadamu kwa namna nyingi, lakini sisi kwa kuto kujua, wakati mwingine tunafikiri labda ni mawazo au ni nini. Labda mwingine anasema Mungu anasema namna gani? Hatua ya kwanza nikakwambia husema kupitia neno lake namna hii, kupitia watumishi wake. Mungu anakuwa anasema na wewe, unahitaji kuwa na imani. Wakati mwingine Mungu anaweza kumtumia mtu hata usiyemjua, anaweza ukakutana naye njiani, anaweza akawa mgeni akaja nyumbani kwako, lakini Mungu amemtuma. Bwana Yesu apewe sifa.
Unasema he, huyu mtu mbona kama vile anaongea habari zangu. Mungu anaweza kumtumia mtu kwa sababu yeye ni roho, anaishi kwenye mwili ni sisi. Kwa hiyo Mungu sisi ni watumishi wake, tunatenda kazi pamoja na yeye. Ndio maana akasema tukilifungua duniani na mbinguni kumefanya nini? Kumefunguliwa. Tulipewa heshima. Kwa hiyo Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote akaja kuongea na wewe. Wakati mwingine Mungu anaweza kuongea na wewe kama wazo. Unaweza ukakaa hivi akaja maono wazi wazi, kumbe ni Roho Mtakatifu anakuambia hilo jambo. Nikakwambia wakati mwingine Mungu anaweza kupitia ndoto zetu. Unaweza ukawa umelala unaota, sio ndoto zote zinakuwa ni za uchovu. Wakati mwingine kweli zingine ni uchovu wa kazi nyingi, lakini wakati mwingine ni Mungu mwenyewe anakuwa anasema. Na ukiona Mungu hiyo ndoto inajirudia na kujirudia, jua imebeba kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mtu anaweza akaota kitu kikaja kikatokea akasema afu hichi kitu kama nilikiona. Mimi namshangaa mtu anasema halafu siku nimeota nimeona watu wanazika, baadaye msiba unatokea, anasema alafu niliota kabisa. Ulifanya nini? Kwa kuwa Mungu alisema na wewe, ina maana kuna kusudi alikuwa anataka nini ufanye. Wakati mwingine Mungu anakuonyesha, saa nyingine shetani anaweza kawa anataka kupitisha cha kwake, lakini Roho Mtakatifu anavyosema na wewe kwenye ndoto, kumbe Mungu anataka ufanye jambo. Ndio maana anasema ukilifungua dunia na mimi mbinguni nafanya nini? Nalifungua. Kumbe alitaka uombe. Alitaka ufanye nini? Ndio maana nikakwambia usipokuwa na imani, lazima ujue Mungu anasema nini. Utakapomuuliza anaweza kuambia pangua hii, omba hii, fanya hivi. Ukashangaa lile jambo limeenda vizuri. Lakini wengi ndio misiba tunaonaga, sema yani naona leo kuna msiba, hafanyi chochote, huyu ni Mkristo, hachukui jukumu lolote, anabakia tu leo naona msiba, naona msiba, hafanyi chochote mpaka ule msiba unatokea. Utadaiwa. Utafanya nini? Mungu atakudai. Mbona hakusema na mtu mwingine, alisema na wewe? Anasema hichi kitu mimi nilikiona. Mbona alikwambia wewe, hakumwambia mwingine? Ukiona hivyo Mungu alikuwa anataka ufanye jambo. Ndio maana akasema kwenye Amosi, akiwepo nabii katikati yenu mimi nitasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapotaka ili useme, ndio ina maana anajua kwa majira hayo hiyo nafasi ni ya kwako. Ndio maana anasema basi nikatafuta mtu mmoja, Ezekiel 22:30, atakayesimama palipobomoka nipate kulitengeneza nini? Boma. Kwa hiyo wewe ukisimama kwenye hiyo zamu, hilo jambo haliwezi kukaa vibaya. Hilo jambo haliwezi kufanya nini? Unachohitaji kuwa na imani basi. Hata mimi ninapomwombea mtu nakuaga na imani. Na mimi nisipokuwa na imani na wewe upokee. Nahitaji kuwa na nini? Na imani. Kwa hiyo maombi anasema ukiomba maombi ya mwenye haki yafaa sana, lakini ukiomba kwa bidii ukaongeza na imani, Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninavyokuambia, unavyosikiaga kwenye ma TV huko wanatoa ushuhuda, sio uongo. Mengine ni ya kweli kabisa. Mungu anafanya kweli kabisa, uroho wetu anatembea. Lakini fikiri kwamba Yesu alisema hivi, mkiwa na imani ndogo mtahamisha mlima. Tena akasema basi mimi nakwenda kwa Baba, sijawaacha nyinyi peke yenu, ninawaachieni huyo msaidizi. Yaani huyo mkimkubali, mkimwamini, mtafanya mengi zaidi ya niliyoyafanya mimi. Wewe Yesu si alimfufua Lazaro? Nani aliwahi kumfufua mtu duniani? Shetani ni mjanja, huwa nikakwambia anaijua Biblia. Kwa hiyo huwa anatumia mbinu nyingi za kutukamata, lakini tunajikuta Wakristo lakini hatufanikiwi. Ndio maana anasema unaita, unaomba, lakini unaona lile jambo halisogei. Kwa sababu gani? Tunaishi bila imani, bila kumtegemea Mungu. Lakini kanisani tunakwenda kila siku, kila mwaka, lakini hatuvuki. Kwa nini hatuvuki kwenye hilo jaribu? Sio kwamba Mungu asikii. Anasema mimi Mungu ninasikia, lakini yapo mambo yanayotufarakanisha na yeye. Kutokuamini ni dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Kutokuamini ni nini? Usipokuwa na imani unapata dhambi. Kwa kuwa Mungu alikuumba kwa kusudi lake, na alikuumba kwa mfano wake, na alikuumba kwa makusudi yake. Yeye alikuumba kwa makusudi ya kwake. Hakukuumba kwa ajili wewe uje ulime kudabagaka. Sijakuumbia hicho. Kwa hiyo unajua umeumbiwa uamke uende ukalime, umeamka wewe uende ukafanye. Hajakuumbiaga hicho mpendwa, sahau. Hivyo vyote ni vya ziada tu. Mungu alikuumba kwa kusudi la kwake, ufanye nini huku duniani? Nikakwambia unaweza ukawa Mkristo, umebatizwa, umepata kipaimara, umeokoka, lakini kusudi la Mungu kama umeshindwa kulitekeleza, mbinguni hutaingia. Ndio maana ukisoma kwenye neno la Wafalme anasema Daudi akiisha kulitimiza shauri la Bwana akalala. Daudi akiisha kulitimiza shauri la nani? La Bwana akalala. Kwa hiyo alifanya kile Mungu anachotaka afanye. Ina maana kama hajakifanya kwamba atalalaje? Hata Elia kuna wakati alipoenda kupambana na wale manabii wa Baali. Wewe acha tu. Unaambiwa Lile Yezebeli kaanza kumtafuta, akasema majira kama haya, kwa kuwa huyu Elia ameua manabii wangu wa Baali, majira kesho kama, yani majira kama haya, mimi Elia kichwa chake ni halali yangu. Lakini Elia akasema ha, kuliko nife wacha nikae. Akaenda akamwambia Mungu nichukue. Mungu akamwambia nikuchukue nikupeleke wapi? Hujamaliza. Hujamaliza nini? Kazi. Kwa hiyo ina maana alikuwa anataka kuna kitu afanye. Hujamaliza kazi. Elia amesema mimi nimeshamaliza. Wapi? Bado hujamaliza. Anakimbia nini? Vita. Kwa hiyo unakuta tena kwa mfano kama huku kwetu Iringa jamani, hili nalo limezidi. Mtu anaenda kujinyonga kama Elia, mwambie ndugu yake Elia. Elia yule kwenye Biblia na tabia ya kinyaru ndio hiyo hiyo. Yaani unasikia kwenye taarifa habari. Wewe unapita pagumu, unaacha kumwamini Mungu, unaenda kujinyonga kweli, unakunywa sumu. Wewe ugali ulivyo mtamu namna hii. Kabisa. Mimi nashangaga jamaa sema nyie, huyu mtu hajamjua Mungu anayemtumikia. Alafu Mkristo, alafu umebatizwa, unajiua kwa sababu ya maisha magumu. Acha hiyo roho ya Elia. Mungu alimuonya, acha hiyo habari yako. Nyanyuka ule, shughuli inaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Wangapi wanapata kitu cha kumsaidia? Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo ninachotaka kutia moyo kwamba hata upite kwenye jaribu gani, kwa kweli hii ni roho kamili. Usipoishughulikia, kwa mfano kama hii roho huku Iringa, hii roho ya mauti inatutesa sana. Mimi nakwambia kwa sababu imenitesa na mimi si asili yangu ni huku. Si nishakwambia? Hii roho imetesa sana na inatesa bado. Kwa sababu bado watu wengi wanakufa, wanajiua, wanajinyonga kwa ajili ya kukata tamaa, kutokuwa na imani. Lakini hakuna kwa Mungu lisilowezekana. Ukishakuwa Mkristo, ukishakuwa umebatizwa, ya kale yamefanya nini? Yamepita. Lakini kuokoka ni hatua moja. Ukishakuwa umeokoka, anasema anatuhamisha kutoka ufalme wa giza, anatuleta ufalme wa pendo lake. Lakini unahitaji maombi ya ukombozi, mtoto wa Mungu. Unahitaji maombi ya nini? Ukiokoka ni hatua moja, ni kweli kabisa. Saa hizi umesali sala ya toba, Yesu akaja, wewe unaenda mbinguni. Lakini kukumbuka baada ya wokovu kuna maisha yanaendelea. Ukishaokoka si bado maisha yapo. Kwa hiyo kuna ahadi ambazo Mungu amekupa za wokovu zipo kabisa. Alisema nitakubariki, nunua kwangu dhahabu iliyo safi. Anasema hivyo. Kwa hiyo baada ya wokovu kuna maisha. Ndio maana watu wengi akishaokoka ndio kwanza anafilisika. Wewe hujaelewa, ni kitu cha kiroho. Yaani akishakuwa ameokoka, yani vita ndio inaanza. Unaelewa mtu wa Mungu? Kwa sababu huyu mtu amekosa tu neno la maarifa la kumtoa mahali fulani. Kwa hiyo ukipata neno la maarifa utaishi vizuri. Unaelewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo mwingine anasema yani nilivyokuwa nimeokoka mchungaji, nilivyokuwa kabla sijaokoka bora vile vile. Maana toka nimeokoka ndio ninapata shida. Ni kwa sababu hana maarifa. Ndio maana nikakwambia zile huduma tano Mungu alizoleta, alisema basi hawa wawe manabii, hawa wawe mitume, hawa wawe wainjilisti, hawa wawe wachungaji na walimu, ili kujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Kila mtu ana nafasi yake. Asubuhi nikakwambia kwamba mwinjilisti ndio kazi yake, si alikuja kuinjilishia. Njoo bwana, tutakuwa na semina, tutakuwa si ushakuja. Kwa hiyo mwalimu ndio kazi yake kufundisha. Mchungaji nitamwachia pale, ataendelea kukulea. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio huduma zilivyokaa. Kwa hiyo unapokuwa unakuja sasa kujifunza ili upate maarifa katika huo wokovu, katika huo Kristo, namna gani unapaswa kuishi ili upate zile ahadi. Ukishajua hili hupati shida. Huwezi kuabudu tena mitume na manabii. Huwezi kuabudu, haimaanishi manabii wote ni wabaya, hapana. Ndio maana amesema mitume wapo na manabii wapo. Lakini wewe mwenyewe ukishakuwa na imani, anasema basi zipimeni hizo roho. Unaelewa mtu wa Mungu? Zipimeni hizo roho. Watakuja kweli manabii wa uongo, maana watafanya, watawatabiria. Sikiliza nikakwambia shetani na yeye anajua. Ndio maana anasema wale mamajusi wa mashariki wakaiona ile nyota, walijua kabisa. Hao ni nini? Hao mamajusi wa mashariki ni wapiga ramli kibibilia. Unaelewa mtu wa Mungu? Wale wapiga ramli anaona, anaelewa. Kwa hiyo anajua kabisa huyu yupo vipi. Kwa hiyo unafika kwamba unajua kule nyumbani kwako anakuroga jirani yako, anafanya hivi. Na wewe umetulia tu, mimi nikuta na kucharaza. Halafu Mkristo mchungaji, mimi ndio kama ningekuwa mchungaji, yani ningecharaza. Yaani amekaa anatabiriwa kabisa hivi. Si sawa. Unapiga ramli ibada ya sanamu. Ndimi Bwana Mungu wako mwenye mwivu, usiabudu miungu wengine. Umeshaabudu tayari. Ukishaabudu umejiungamanisha na yule Mungu wa yule nabii. Baada ya hapo utakuwa unaomba hakusikii.
Unafanya nini? Hakuelewi. Alafu nasemaje mimi Mkristo wa wapi? Ukienda mimi nakwambia wewe toka, mimi sikujui. Ndivyo anavyosemaga. Si ndio neno lake linavyosema? Lakini wewe mwenyewe ukiishi kwa imani, ukitafuta neno, imani katika hilo neno, mimi nakwambia Mungu atasema tu. Nikakwambia kwamba sio manabii wote, wako manabii ambao Mungu kabisa wapo, wanatenda kazi wa Mungu. Lakini sikiliza, mahali Mungu hayupo na shetani yupo hapo hapo. Ukisoma Ayubu pale anasema hapo alipokuwa wakila wana Ayubu na kunywa, na shetani naye alijihudhurisha. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo hapa saa hizi wachawi wapo hapa. Mwambie jirani yako tupo na wachawi hapa.
Tupo na wachawi hapa.
Wapo. Na wao nao wacha walisikie neno la Mungu litawasaidia one day Yesu. Mwambie one day Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wao wanakuwepo. Usifikiri kwamba huku kanisani hamna wachawi, wamejaa tele, ndio wanaloga wachungaji mpaka wanaelewa. Yaani wanaloga madhabahu, wewe acha. Kule kwetu mimi nakwambia wapo. Tena Dar es Salaam ndio balaa. Bora hata huku uchawi wa huku mrahisi tu, sio aina moja. Mfano kama Dar es Salaam unakutana na wachawi kabila zote. Ukienda kule yani kabila unazozijua wewe duniani. Maana wako mpaka Wahindi huko, wana miungu yao wameweka kama moto, wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu simba, lakini hao ndio hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anasema pale walipo na kule kuna watoto wa Mungu, lakini na wao wapo. Kwa hiyo mahali ambapo Mungu yupo na shetani anakuwepo. Ndio maana shetani akishajua kwamba kuna mahali unavuka, lazima akuinulie jaribu. Kwa hiyo utakuta huyu mtu yani akishapata hela anataka kufanikiwa, mtu anaumwa. Tayari kashaenda hospitali, jamani nyie, kaela kangu kenye kale anaenda kutibia. Yaani nakuta huyu mtu tayari yule, yani kuna hatua anataka kusogea, shetani anajiinua. Yaani unajikuta wewe mwezi mzima ulimi, wenzako wanakatila na meza unaenda kuzika tu leo Ifuhenga, kesho Lugalo, kesho wapi. Shetani anainua misiba ya kutosha. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo ni shetani, anasema hatutaweza kuzijua hila za nani? Za shetani. Kwa hiyo ninachotamani unapokuwa na imani, shetani hakuwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sijamaanisha manabii wote ni waongo, wewe hata mimi mwenyewe ni nabii. Bwana Yesu apewe sifa. Si nimekuletea habari njema. Kwa hiyo sio wote ni wabaya, hapana. Lakini tumesema wapo na wale ambao sio. Utamtambuaje? Mimi nakupa ishara moja tu. Ukijua mtumishi wa Mungu atakupa neno la Mungu. Cha kwanza ni hicho, kwa sababu Mungu ulituma neno. Kwa hiyo anaanza kutembea na neno la nani? La Mungu. Utajua huyu ni nabii kweli. Yule waongo ukifika, wewe huko hakuna neno, hakuna nini, yeye anaanza kugombanisha. Hey, sikiliza, mimi naweza nikakuombea wewe hata kama mamako ndio mchawi, mimi siwezi kuambia hata siku moja. Kwa sababu hiyo ni roho ya uchonganishi. Kwa sababu Yesu anasema kwamba yeye alileta injili ya amani, anaitwa mfalme wa amani. Mimi nitaendaje kwa nabii nikatabiri, halafu leo nikwambie mamako mchawi? Huyo ni nabii wa Mungu. Wewe ukienda kumshikia panga kule ameua nani? Sio mimi. Unaelewa mtu wa Mungu? Lakini ukijua mtumishi wa Mungu atakuletea neno, akupe maarifa ya kufanyaje, ya kutoka. Utajua huyu ni nani? Ni mtumishi wa Mungu. Hilo la kwanza utalijua. Na Roho Mtakatifu atakushuhudia, kwa sababu tumenyosha roho huyu mmoja huku ndani, na amani itakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Na amani itakuja. Kwa kuwa nikikupa neno la maarifa, ina maana wewe utaendelea kwenye kuishi wewe. Lakini kama hamna neno, ina maana kesho kila siku utakuwa unakuja kwangu. Mtumishi, leo tena kuna hichi, leo tena. Ina maana sasa huyo sio mtumishi. Lakini ukipata neno, ina maana kesho utajua uishi vipi. Si tayari mna maarifa? Nimekuambia ishi kwa imani. Kesho utajua niliambiwa niishi kwa imani. Imani Rumi 10:17. Chanzo chake ni neno nimesikia. Roho Mtakatifu ananiambia nifanye hivi. Sawa. Lakini ukiona mtu anakuja hakupi neno, anakuambia nitakubarikiwa, utajenga nyumba, kanyaga mafuta hapa, sijui vaa kitambaa, hamna kitu. Unaelewa mtu wa Mungu? Sasa unaenda kuongeza vifungo. Mwambie jirani yako unaongeza vifungo. Kwa sababu hicho unachokipokea na chenyewe hukijui. Kwa hiyo imefika wakati watu wana, yani ile shida alionayo, yani anazidi kuongezewa. Jamani, yani unakuja mtu anakuja kuombewa, yani ana hali ngumu kwa sababu tayari ameshajiungamanisha na ile madhabahu ya yule mtu, yule ambaye, kwa sababu na wao ni nguvu adui anawatumia. Kwa hiyo unakuta tayari anazidi kujifunga zile nila. Yani sasa huyu mtu hali yake inazidi kuwa nini? Mbaya. Lakini ukiwa umepata neno, yani mimi nakwambia kama ukiwa mwaminifu leo mpaka siku ya 8 lazima kuna mahali umesogea. Hauwezi kuwa hivyo ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi tunaelewa jamani? Ubarikiwe na Bwana. Basi nikakwambia kwamba umuombe Mungu toba kama kuna adhabu ya wewe kutokusikia. Kwa hiyo unaweza kuwa kuna adhabu ambayo ipo ambayo inakufanya wewe usilisikie neno la Mungu. Nikakwambia hata Huyo mtu ambaye anaweza akaenda huko, wakati mwingine ni adhabu ipo. Kuna wakati mwingine ni hasira ya Mungu inaweza kumtesa mtu. Unaelewa mtu wa Mungu? Kuna kitu kinaitwa hasira ya Mungu, hii watu tunaisahau. Hasira ya Mungu inaweza kuwaka ndio ndani ya mtu, kwamba Mungu anataka ufanye hichi alafu wewe ufanye. Mungu anakuwa na hasira na wewe. Kwa hiyo sasa fikiri kama Mungu ameachilia hasira yako, hasira yake juu yako, unafanyaje? Utabaki unaomba hakusikilizi. Kwa hiyo kuna adhabu inaweza ikawa juu. Nikakwambia kwamba unaweza kutembea kwenye shida fulani ukawa unaomba lakini hupati majibu, ila ukirudi kuomba toba, Roho Mtakatifu atakuongeza, atakuelekeza. Kwa nini? Kwa sababu huku tulikotoka, sikia, huu wokovu umekuja juzi tu, lakini Yesu yupo miaka 2000 alishakufa, wokovu ulikuwepo. Lakini sisi wokovu kwetu haujaja siku nyingi, lakini kabla ya hapo tayari tulikuwa tunaabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaabudu miungu kabisa. Kwa hiyo tulipokuwa tunajiabudu miungu, Biblia inasema hazina yake mtu ilipo na moyo wake utakuwa hapo. Kwa hiyo wewe unakuta kabla hujaja kubatizwa kwa mchungaji hapa, tayari ushapelekwa huko. Mtu tayari yuko mjamzito, tayari ameshakula ng'ambi, sijui amekula vitu gani, tayari umeweza kumfunga mtoto huko huko tumboni, kama Mungu anavyosema Yeremia 1:5, kabla hujawa tumboni mwa mama yako nilikujua. Na huyu mjamzito anasema hawa wenye macho mabaya, anapewa dawa anakula, umeshajifunga na hiyo miungu. Lakini ukitumia damu ya Yesu si zaidi sana, anasema inanena mema kuliko damu zote. Unaelewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo wewe umepata ujauzito, umeenda kwa mganga kujifunga na damu ya kuku. Si umeambiwa lete kuku mweupe, si ndio ulipeleka? Baadaye umesema unaenda kujiwekea kinga, umemwacha Yesu. Kwa hiyo unakuta huyu mtu anakuja anazaliwa, haja tayari alishajiunganisha na ile madhabahu. Kwa hiyo unakuta amezaliwa, siku amezaliwa tu kitovu ameshapeleka. Hicho kitovu mpelekee bibi. Hivi nyinyi wabibi vitovu mnapelekaga wapi? Naomba kuwauliza hapa. Wapo wamejaa tele, mmoja huyu hapa. Vitovu mnapelekaga wapi? Kina mama mkwe, kina bibi, kina shangazi. Unakuta anasema leta hicho kitovu. Unaona kitu cha kawaida kawaida tu. Unamkabidhi. Na zile nywele za kwanza lete. Zile kucha lete. Halafu kifuatacho nini? Ni kitu cha kiroho mpendwa. Hii mimi nakufundisha misingi inayokufunga. Unaelewa mtu wa Mungu? Hata nikikuombea hapa nakuwa kama nakupigia ramli, nikiondoka kesho shida inakuja unaweza kunipigia simu. Lakini mimi natamani ujifunze, ujue chanzo. Nikikwambia imani, ndio tunajifunza imani. Kwa hiyo neno linapokuja hivi, hii mifano inakusaidia ujue hiyo shida yako inatokana na nini. Kwa hiyo unakuta tayari alishapeleka kitovu, ameshanyoa nywele, mtoto ana mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, anakuja mchungaji mbatizi. Nani ana uhaki sasa? Anasema yeye ni Mungu mwenye haki. Yeye huaga analiangalia tu neno lake. Yeye yani usifikiri kwamba ukibatizwa pale vile vimefutwa, hapana. Huyu mtu ameshachukua kaenda kukifanyia ibada, si kafanya nini? Tayari umejifunga. Sikia, nimekwambia dalili ya mvua ni nini? Ni mawingu. Sisi ni wa kiroho. Kabla hujatoka roho, kabla hujaja mwilini. Kwa hiyo kile kitovu ni kitu cha kiroho, si kilikuwa huko rohoni, si kilikuwa tumboni. Kwa hiyo kitovu kimebeba afya ya kwako. Unaelewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo umefunganishwa na ule familia na ule ukoo uliotoka nao. Kwa hiyo unapochukua hizi nywele ni ufahamu wako wamechukua. Unaelewa mtu wa Mungu? Mtu akichukua kucha za mikononi ameiba uchumi. Ameiba uchumi. Akichukua za miguuni ameiba hatua zako. Kwa hiyo hutakuwa maishani mwako unapiga hatua. Ndio maana nasema lete kucha, lete hicho, unaona kawaida kawaida tu. Kwa hiyo ukisha kabidhi kule, ina maana wewe akaenda kufanya yule bibi, yule shangazi, yule ni kuhani kwenye ile madhabahu ya kwetu. Kama huku kuhani ni mchungaji. Unaelewa mtu wa Mungu? Nimekuambia ulimwengu wa roho mara mbili tu. Ulimwengu wa roho wa nuru, ulimwengu wa roho wa giza. Huyu ni kuhani. Unapomwona yuko kwenye hii madhabahu, amesimama nafasi ya Yesu. Yesu ni yeye, ni roho. Kwa hiyo lazima amtumie huyu. Ndio anasema nimemwona mtumishi wangu Daudi, nimempaka mafuta. Nikakwambia mchungaji wa kuogopwa. Watumishi wa Mungu sio wa kuwazoelea, kwa sababu Mungu anaishi ndani yake. Unapopambana na mkakati, umepambana na Mungu. Mimi nakwambia ukiona mkakati hata kama anakufanyia nini, unaona unaanza kuumia, kimbia, usije ukaongea neno lolote, kwa sababu nani? Kuna Mungu. Mungu hawezi kuangalia. Unaelewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo mara nyingi sisi Wakristo kuna vitu vinatukwamisha, nikakwambia. Kwa hiyo unaweza kukuta mchungaji au mwinjilisti au nani amesimama hapo madhabahuni, ukaanza kumchukulia yeye, sio yeye, ni nafasi.
Sio yeye. Unaelewa mtu wa Mungu? Ni Mungu alikuwa anaongea na wewe. Yaani mimi nawaambia tena na watahadharisha sana wanakwaya, wazee wa kanisa. Hili neno mwenye masikio na asikie. Ukiona Mungu anasema jua kuna kitu mahali anataka kutoa. Unaweza ukawa umekwamisha tu. Yaani mchungaji anaweza asikwambie lakini moyo wake umeinama, usogee. Na alafu sasa nikupe habari mbaya. Sema habari mbaya. Wewe unayefanya hayo huwa hakikutokeagi. Yaani wewe unayefanya hicho, laana huwa haiji. Inatembea vizazi hivi vinne. Uzao wako ndio unaanza kustruggle kwenye ile shida. Unaelewa mtu wa Mungu? Ni uzao wako wewe, hiyo shida hutaiona. Wewe umemtukana mchungaji, umesema ulichojisikia. Mimi nakwambia usiseme. Anasema msimtie kasirani huyo roho, kwa kuwa yeye anamtumia. Kwa hiyo unaweza kukuta mchungaji ameongea, wewe ukiona anapinda muombee. Ukiona anapinda anasema nini? Muombee. Usiende kumwekea kikao kilabuni. Mwambie jirani yako usiende kumwekea kikao kilabuni. Nakwambia wewe utahukumiwa na uzao wako. Sasa shida wengi wengi tunaishi kwa ajili ya walizofanya hata baba zetu huko. Kwa hiyo unakuta yani vitu vingi nakwambia vinaweza vikakufunga. Unaweza ukawa Mkristo mzuri, unatoa sadaka vizuri, hili moja tu likakukwamisha. Ukisoma Isaya 6:6 anasema Isaya anasema ole wangu mimi kwa sababu nimemwona Mungu, kwamba anasema kinywa chake kilikuwa kinaongea maneno mabaya. Hebu tusome kitabu cha Isaya. Ukisoma Isaya 6:6 anasema kisha mmoja wa maserufi wale akaruka akakaribia. Naomba nisome kuanzia mstari wa kwanza utaelewa hii habari. Anasema katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi kilicho juu sana. Anasema na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama masarufi, kila mmoja alikuwa na mabawa yake. Anasema 6 kwa mawili alifunika uso wake, na kwa wawili alifunika miguu yake, na kwa wawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake. Anasema wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi na vizingiti. Anasema ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ilijaa moshi. Ndipo niliposema ole wangu mimi. Anasema kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Ukisoma hii habari utaelewa, lakini ukianzia mwanzo, fikiria Isaya alikuwa ni nabii, alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini anasema ole wangu mimi kwa kuwa nimekaa. Anasema midomo yangu ni michafu. Unasema ni michafu namna gani? Kuna vitu na yeye alikuwa akiviongea haviko sawa, lakini anasema katika mwaka ule aliyokufa Uzia. Uzia ni nani? Ni baba yake. Uzia ni nani? Nikakwambia kitovu kilipelekwa kule, hazina yake zilikuwa kule. Kwa hiyo kama kule wamezoea umbea umbea, na yeye alikuwa mbea. Bwana Yesu asifiwe. Kama kule alikuwa na tabia yoyote na hivyo. Kwa hiyo unakuta nikakwambia dhambi au laana inatembeaga na vizazi vingapi? Vinne. Kwa hiyo unakuta huyu amezoea hicho kitu. Kwa hiyo hata mtoto anamzaa naye anakuwa hicho. Yeye kazi yake kuongea vitu ambavyo havistahili. Kwa hiyo hata huyu Isaya na yeye alikuwa na hiyo shida. Lakini akasema ole wangu mimi. Kwa nini alisema ole wangu mimi? Ina maana kuna namna ambavyo hawezi kupokea baraka. Mtu mmoja anaweza akawa shida yake ni kinywa tu, zikawa zinamfungiaga baraka. Kwa hiyo unapokuwa unajifunza neno la Mungu na kulisoma, utajua namna ya kutoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakwambia nikupa mifano mingi tu. Wapo watu waliosema wachungaji wengine hata leo washakufa. Mimi nawafahamu kabisa. Anaenda huyu mchungaji hivi, huyu vile. Wewe mzee wa kanisa kaa kwa nafasi yako. Unaelewa mtu wa Mungu? Akienda mbinguni mchungaji haulizwagi mzee wa kanisa, anaulizwa mchungaji, kondoo zangu ziko wapi? Soma kwenye Ezekiel. Ole wake mchungaji anayetawanya kondoo, sio mzee wa kanisa hata siku moja. Kwa hiyo unakuta mzee wa kanisa na sauti kushinda mchungaji. Wewe ogopaga. Mimi nakwambia hivi, mimi naogopaga wazee wa kikeketi. Sehemu zote ni changamoto sana. Hili kitu jifunzeni. Hii inaweza kukufanya kijiji chetu au maisha yetu yakashindwa kusogea. Kwa sababu kila tunapoomba, tunapoingia kwenye maombi, Roho Mtakatifu anakuambia baba yako, mama yako alifanya hichi, alifanya hichi.
Unaelewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo unakuta wewe mwimba kwaya, imba kwa nafasi yako, nenda kwenye zamu yako, imba, ondoka. Sote tunaujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Unaelewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo unakuta na Mungu aliruhusu, kuna Mungu anaweza karuhusu upite mahali fulani ili akuonyeshe. Usiwe mwepesi wa kuongea. Usiwe mwepesi wa kufanya nini? Anasema wakati mwingine tutafukuza na malaika. Wakati mwingine Yesu anasema nilikuja nikiwa uchi mkanikimbia. Usifikiri Yesu atakuja anatembea, Yesu ndo anapitaga namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona Roho Mtakatifu anasema hivi, ujue anataka upone kwenye hilo eneo. Acha kusema watumishi wa Mungu, kwisha habari. Unaelewa mtu wa Mungu? Alafu mimi kinachoniuma, wewe utapata shida, utatuachia shida pale sisi tunaozaliwa. Kwa sababu sio wewe. Ukisoma Maombolezo 5:7 anasema baba zetu hawapo, nao walitenda dhambi, nasi tumechukua maovu yao, watumwa wanatutawala, tunapata chakula kwa taabu. Soma hilo neno, andika hapo utalisoma. Maombolezo 5:7. Nikakwambia shida inakuja kwa sababu pia ukisoma Walawi 26:40 anasema nao wataukiri uovu wao na uovu wa baba zao. Kwa hiyo shida ukiifanya wewe haikukuti wewe, inaenda kwa watoto. Unaelewa mtu wa Mungu? Wewe unaweza ukawa una sauti sawa, una hela zako sawa, lakini kuna watu anataka yeye hela zake kwa kuwa anatoa sadaka nyingi, basi na kanisani sisi tumfuatize yeye, sio sawa. Tunamfuatiza Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui Mungu wangu, huyu mtu wa Mungu amsaidie. Amsaidie kabisa. Nikakwambia omba Mungu ufahamu wako ufunguke ikiwa kuna adhabu ya wewe kutokulisikia nini? Neno la Mungu. Kwa hiyo nikakwambia muombe Mungu akujalie kuzijua siri za ufalme wake. Ukimwomba Mungu atakujalia. Asubuhi tulisema hivi. Nikakwambia pia ombea moyo wako uwe mfano wa udongo mzuri. Tulisoma asubuhi. Si tutamaliza hili somo Mungu wangu. Nitamani leo tusogee, kesho tujifunze kitu kingine. Kitabu cha Luka 8. Jamani tuna haraka eh? Wengine wanaenda mbali kidogo. Luka 8. Kitabu cha Luka mtakatifu mlango wa 8. Luka mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 11 mpaka wa 15. Luka mtakatifu 8 11 mpaka 15. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Anasema na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu, wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha. Anasema nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Na anasema zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyoofu wa wema wa mioyo yao husikia neno na kulisikia na kulishika na kuzaa matunda kwa kuvumilia. Bwana Yesu apewe sifa. Nikakwambia ombea moyo wako uwe mfano wa udongo mzuri. Kwa hiyo ukisoma hili neno unakuta kwamba neno linapokuja namna hii, anasema nyingine zinaodondoka kwenye udongo mzuri, nyingine kwenye miamba, nyingine kwenye miiba. Anasema wengine huzongwa zongwa na shughuli nyingi. Kwa hiyo vitu vingine, mambo ya dunia haya yanaweza kukuzonga ukajikuta yani huwezi kusogea. Kwa hiyo nikamwambia mambo mengi. Kwa hiyo cha kwanza, ukiwa na imani katika Mungu utasikia Mungu anasema nini juu ya hilo. Saizi atakwambia kalime, saizi atakwambia hata usiende kulima. Sio kila siku lazima ukalime. Kuna siku atakwambia kaa na mimi hapa. Unaelewa mtu wa Mungu? Kuna siku anaweza akakwambia leo kafanya hichi, leo fanya kile. Lakini anakwambia ukiombea moyo wako uwe mdongo mzuri, Mungu atakusaidia. Anakwambia utalishika na utazaa matunda na kuvumilia. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema wengine wale wa karibu njia, anasema wale wa karibu na njia wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno. Kwa hiyo unakuta mwingine anaokoka labda leo, tayari kesho kashadondoka. Leo ameokoka, kesho yuko pale pale.
Kesho ameokoka hivyo. Lakini nikakwambia ukiokoka ni hatua moja, unahitaji maombi ya ukombozi. Maombi ya ukombozi namna gani? Unapokuja kwenye vipindi, unapojifunza neno la Mungu, ndipo unapozidi kutoka na kusogea hatua kwa hatua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukishaokoka ni hatua moja. Usiokoke tu ukakaa nyumbani. Kwa hiyo adui anajua huna neno, huna msingi. Kwa hiyo tayari anaweza akaja akaliiba lile, utaishije? Zile ahadi za wokovu nimekuambia hutaziona. Matokeo yake utakuwa umeokoka lakini unaishi maisha ya taabu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kazi ya kutengeneza mahali pa kudondoka mbegu ni wewe. Nikakwambia tengeneza imani kwenye moyo wako. Kazi ya kutengeneza mahali pa kudondosha au pa kudondokea ile mbegu ya Mungu ni wewe. Nikakwambia maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Unaposikia Mungu anataka kusema na wewe, kazi ya kumwandalia Mungu moyo wako ni wewe peke yako. Ufungue moyo wako, uwe na utayari, ili neno inapodondokea kwenye moyo wako, anasema neno la Mungu ni kama mbegu, ule mstari wa 11. Kwa hiyo litakapoingia ndani yako ndio litakwenda kuzaa, lakini ukishakuwa umeuandaa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo muombe Mungu akupe uvumilivu, maana uvumilivu ni tunda la nini? La Roho. Muombe Mungu akupe uvumilivu, kwa kuwa uvumilivu ni tunda la Roho. Ni neno hilo la Luka 8:15. Neno la Luka 8:15. Neno la Luka 8:15 nalo linasema, anasema na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu wa wema wa mioyo yao husikia neno na kulishika kisha kuzaa matunda kwa kuvumilia. Kuzaa matunda kwa nini? Kwa kuvumilia. Kwa hiyo muombe Mungu akupe uvumilivu, maana uvumilivu ni tunda la nini? La Roho. Ndio maana Ayubu alivumilia, lilikuwa tunda la Roho. Tumetoa mfano pale. Kwa hiyo muombe Mungu akupe uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Pointi nyingine ni hii, muombe Mungu aseme na wewe katika jambo husika. Kumbuka Mungu anaweza kusema na wewe jambo lolote. Muombe Mungu aseme na wewe katika jambo husika. Yaani katika hiyo imani inaweza kuwa unaitafuta wapi? Nimekuambia kila mtu ana la kwake. Mwingine kwenye ndoa, mwingine kwa watoto. Unaweza kukuta ndoa ya mtoto wako huko mjini ni wewe. Wewe huku toka wewe umeolewa na baba, hamkagi vizuri. Unategemea yule akiolewa atakaje vizuri? Misingi ikiharibika mwenye yake anafanya nini? Unaelewa? Kwa hiyo nasema mimi mwanangu ndoa yake huko mjini, haenda kwa mume wako. Wewe anza kuomba wewe huku mama. Jamani, hivi mtoto wa kuku anazaliwaga mbuzi? Inawezekana? Mtoto wa kuku ni kuku. Kwa hiyo kama huku misingi nimekuambia imeharibika, kule yule hawezi kukaa vizuri. Kwa hiyo sisi tukikaa vizuri na Mungu, na hasa wewe ulioko hapa, ukikaa vizuri watoto wako waishi kwa taabu. Nikakwambia chochote ukikifanya kinaendaga kwa watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapoona ile ndoa ya mtoto wako haikai vizuri, sijui kule wamegombana, jua ni wewe. Piga magoti kwa Mungu, simama nenda kwenye maombi. Mchungaji muombe, omba wewe. Swala ni wewe, Mungu ni mimi, Mungu niliye karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishapata imani, ingia kwenye matendo. Ukishapata imani, ingia kwenye nini? Ukishaipata imani, ingia kwenye matendo. Andika Yakobo 2:14 mpaka 17. Kitabu cha Yakobo 2:14 mpaka 17. Ukishaingia, anasema ukishapata imani ingia kwenye matendo. Halafu tena andika na Luka 8:43 mpaka 48. Ukishapata imani ingia kwenye matendo. Si tumesema tuwe na imani watu wa Mungu? Ukishakuwa na imani sasa ingia kwenye nini? Yakobo 2:14 mpaka 17, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Anasema ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema kwamba anayo imani lakini hana matendo? Anasema je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia enendeni zenu kwa imani mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Anasema hivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tusome tena Luka 43 alafu tuzitafsiri zote.
Luka 43. Kitabu cha Luka mtakatifu, Luka 8, samahani, hamna 43. Luka 8. Luka 8 43 mpaka 48. Luka 8 43 mpaka 48. Neno la Mungu linasema, anasema na mwanamke mmoja ambaye alitokwa na damu muda wa miaka 12. Anasema aliyekuwa amegharimiwa mali anasema aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake akagusa pindo la vazi lake, na mara hiyo anasema kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Anasema basi wote walipokana, Petro akamwambia Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zangu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele zake. Anasema akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 48 akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuambia ukishaipata imani lazima uingie kwenye matendo. Ukisoma kwenye ile Yakobo anasema yafaa nini? Ukisema wewe unamwamini Yesu, alafu mtu wa kwenu anakuja anasema yuko uchi, alafu naambia ota moto. Tena mfano mzuri huku kudabaga sikuna baridi jamani. Utikiendelea kuota moto hapa, mwenzako anakwambia hana nguo, unamwona yuko uchi, atige unamkolezea moto tena, utafikiria ni alijuaga kitoo jamani. Huyu mwandishi wa Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema unamwambia nenda kaote moto jikoni. Inafaa nini sasa? Chukua nguo ndani umpe. Alafu nasema umemwamini Yesu. Mchungaji, yani utafikiri alikujaga kitoo zamani hizo. Maana anasema yafaa nini? Unamwambia nenda ingia huko jikoni endelea kuota moto. Wakati unamjua yuko uchi, anasikia baridi. Unajua yuko uchi, anasema unamwokelezea moto wa nini? Chukua sweta umpe avae. Kama kweli una imani. Anakuambia kwa maana imani hiyo ya kuambia karibu tu wote moto bila matendo ya kuchukua sweta ukampa avae haina chochote. Bwana Yesu asifiwe. Si ndivyo tunavyofanyaga? Wewe unamwona mwenzako anaumwa, huna umpelekee hata hela anunue hata panado. Siku akifa, mchango shilingi ngapi? Wamesemaje mchango shilingi ngapi? Peleka hela akanunue dawa, sio upeleke mchango. Wewe ndio unaenda kumzika sasa. Yaani unataka asiwepo kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Yafaa nini? Kama unajua kama una imani, unamwonea huruma, na wewe nani unacho? Chukua hiyo 200 mpe, mwambie Bwana nunua panado unywe. Hiyo ndio imani ya Mkristo. Nimekuambia kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Wakati mwingine Mungu alikuweka kwa sababu ya basi. Inawezekana wewe ili uje umsogeze tu mtu fulani basi. Ndio utumishi wako. Wakati mwingine Mungu alikuweka, yani siku moja mimi nije kwako nisongee ugali nile basi. Afu ubarikiwe. Kumbe ulikuwa unalihitaji neno langu kama mtumishi wa Mungu. Kumbe kuna kitu kimepunguka kwako, ni neno. Kuna watu, sikiliza nikupe mfano huu. Yeye inawezekana hata mama yako alipata mimba alikataliwa. Kwa hiyo roho ya kukataliwa ilisimama na wewe. Kwa hiyo hujawahi kukubalika. Hujawahi kutamkiwa neno la baraka. Sasa alisema sitaki hiyo mimba sio yangu. Kwa hiyo kumbe Mungu anatengeneza mazingira ukutane na mtumishi wa Mungu akwambie hivi, umebarikiwa, ili lile neno la babako tumboni lilonenewa lifutike basi. Kwa hiyo wewe unafukuza. Nikwambia siku nyingine utafukuza na malaika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata kama una imani lazima uchukue hatua. Mlango mwingine huu wa Luka, yule mwanamke anasema alitokwa na damu miaka 12, sio kidogo. Anasema aligharamiwa mali nyingi kwa waganga. Ameshaenda, si nimekupa mfano yule kijana, na yeye alienda huko huko. Kwa hiyo waganga walichukua hela zake, mali zake zikaisha, hakuna hakusaidika chochote. Lakini aliposikia kwamba kutakuwa na semina pale Kitoo, watakuwepo, tutajifunza neno la Mungu, wataponywa pamoja, na kuwa alikuwa ndani. Ukisoma kwenye taratibu za Waisraeli anasema kwamba mtu akiwa kwenye siku zake haruhusiwi kuchangamana na watu. Kwa hiyo mtu huyu alikuwa anakaa ndani, haruhusiwi hata kutoka kwenda kukutana na mtu barabarani. Miaka 12 yuko chumbani. Hilo ni gereza. Mwambie jirani yako hilo ni gereza. Muulize gereza gani unalo? Hilo ni gereza. Miaka 12, fikiri. Unazaa mtoto mpaka anaenda na shule. Unaelewa mtu wa Mungu? Yuko ndani, haruhusiwi. Ndio kama ilivyo mila na desturi za Wayahudi kwamba ukiwa kwenye siku zako huruhusiwi kuchangamana na watu.
Lakini alikaa huko ndani akasikia matangazo. Tulipokuwa tunapita tunatangaza, ni kitu cha kiroho. Hata enzi za Yesu alitangaza. Bwana Yesu apewe sifa. Nikakwambia usio mwepesi wa kuongea. Ni Yesu ndo anasema katangaze. Mbona lugha tulifanya tukutangaza? Vyombo ndio hivyo hivyo, gari ndio lile lile. Unaelewa mtu wa Mungu? Lakini alivyosema tangaza, ina maana kuna mtu alitaka huko ndani amponye, asikie, atoke, achukue hatua, aje. Kwa kuwa imani ni chanzo chake ni kusikia. Umesikia, chukua hatua. Kwa hiyo yule mwanamke akasema iwe haijalishi, mimi nitakwenda. Akatoka kwa imani. Nimekwambia pasipo kuangalia mazingira yanasema nini, kwamba sisi wa Israeli hatutakiwi kutoka, lakini ndani alisema nachukua hatua, nitamfuata huyo Yesu huko aliko. Bwana Yesu apewe sifa. Kweli yule mwanamke alitoka, lakini hata alipoenda anasema kulikuwa na watu wengi wakimzongazonga Yesu, lakini imani yake alisema mimi nikigusa lile pindo mimi nitakuwa nimepona. Sio lazima nipewe mafuta wala kitambaa, wala sio kwamba nitabirie. Mimi nikikuta lile neno atakalosema na mimi basi. Nikakwambia ukiwa na imani neno la Mungu wala hutahitaji vingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo alipokwenda yule mtu anasema pale ile hali iliisha pale pale, na Yesu akasema imani yako, maana alishangaa, imani yako imefanya nini? Imekuponya, enenda zako kwa amani. Kwa hiyo ukiwa na imani utaishi kwa amani, kwa sababu una imani. Unaelewa mtu wa Mungu? Ukiona unasema yani sijui itakuwaje, huna amani na imani huna. Lakini ukiwa na imani haijalishi wewe, mazingira hayatakupa taabu. Bwana Yesu asifiwe. Basi natamani leo kama siku ya kwanza tutaenda mbele za Mungu. Usiwe na haraka ya kuondoka. Kuna upako unaitwa wa Alfa. Anasema hii ni Alfa na tena Omega. Kwa hiyo kuna ule upako wa Alfa. Tunatamani tumwabudu Mungu. Roho Mtakatifu tutaomba kwa habari ya imani, ili kesho tunapoanza kujifunza zaidi vitu vingine tuweze kuwa na imani na pia tuchukue hatua. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani tuishi kwa imani hii wiki yote hii. Natamani mtu usiache jamani, tukaja tukajifunza tukapanda basi tukarudi Dar es Salaam, ni parefu. Mungu ametulinda huku kwenye milima Vitonga, wapi wapi. Alikuwa anataka wewe utoke. Kwa hiyo wewe ni kuchukua tu hatua. Kwa hiyo tutakwenda kumuomba Mungu. Inawezekana wengine shetani anawaoneaga, kashaiba imani zao. Kwa hiyo tukienda kuomba neema ya Mungu, Mungu aachilie imani ndani yako ili wiki hii uende ukapokee kile ambacho Mungu anataka upokee. Wangapi tuko tayari kupokea? Amen. Pigie Yesu makofi. Basi tusimame watu wa Mungu, andaa sadaka yako. Sikiliza, hakunaga ibada isiyokuwa na sadaka. Ukimpata mchungaji anakuambia usali bila sadaka, mimi huyo akija mzee wa kanisa mwambie hatukutaki. Ukiona mchungaji anakuambia ibada isiyokuwa na sadaka, hiyo haiwezi kuwa ibada. Alisema hamtakuja madhabahuni mwangu mikono mitupu, kwa kuwa mali na fedha na vijazavyo. Sikiliza, hizo hela sio zako, alikupa uzishike tu, ni za kwake. Kwa hiyo anasema Daudi akasema nikurudishie nini? Kwa hiyo unapokuja ni ishara ya kuleta moyo wako kwamba Mungu nimekuelewa, Mungu nimekusikia. Kwa hiyo kamata sadaka yako, usitoe, tunakwenda kumwomba Mungu. Hiyo sadaka yako iadhimishe damu ya Yesu, isababishe imani ndani ya moyo wako. Sawa mtu wa Mungu? Tunapokwenda kumwabudu Mungu, natamani kila mmoja afungue moyo wake. Halafu leo natamani kuna watu wampe maisha. Roho Mtakatifu ananiambia hapa kuna upako wa Alfa hapa. Nimekwambia kuna upako wa Alfa. Kuna watu wanatakiwa wampe Yesu maisha ili Mungu afanye kitu. Leo ni siku ya kwanza, lakini Mungu anataka uokoke. Leo hii sikia mtu wa Mungu, kuokoka sio dini mpya. Inawezekana hujajua maana ya kuokoka. Kuokoka ni kumpa Yesu maisha yako, ni kumgeukia Mungu. Kuokoka ni kugeuka, ni kusema Mungu, nimesikia, mimi nataka niishi na wewe, mimi nataka nikuishi wewe. Ni kweli nimetegemea waganga, ni kweli nimetegemea mizimu, lakini mara hii nimelisikia neno lako. Sikia, alikuumba kwa kusudi lake. Nimekuambia liko kusudi, ndio maana umesikia hii habari. Leo kuna watu lazima wampe Yesu maisha. Huijui kesho yako. Sikia, inawezekana hapo unapopita ni kwa sababu tu hujamkaribisha Yesu maishani mwako. Ndio maana hata akisema husikii kwa sababu hayupo. Anasema ukifungua mlango anakaa ndani yake, ndani yako, na wewe utakaa ndani ya kwake. Anasema atakuwa shahidi mwepesi. Amesema ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti hautaogopa, kwa kuwa utakuwa pamoja na yeye. Basi natamani wale ambao tujampa Yesu maisha wasogea hapa mbele, tutakwenda tuabudu na wao, lakini pia tutawaombea.
Yaani kwa namna hii hujaokoka. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Nimekwambia Mungu husema na mwanadamu. Ni mara chache sana siku ya kwanza watu kuokoka. Katika semina ni mara chache, lakini ni mara hii. Jua Mungu anataka. Kuna upako wa Alfa. Leo hii mwanzo Mungu anataka akubariki. Leo hii. Yule ambaye hajaokoka, sikiliza. Unaweza ukawa unasali kweli. Usiogope, unaweza ukawa mzee wa kanisa lakini hujaokoka. Ndani kama unashuhudiwa, inawezekana uliokoka lakini ukarudi nyuma. Sisi hatukuhukumu, ni Yesu anayekuita. Usimwangalie mjirani yako. Sikia, Mungu anamtafutaga mtu huyu mmoja tu. Mimi kwetu kwa babangu Chesco, si mnapajua, tumezaliwa wengi, lakini mimi tu ndio mtumishi peke yangu. Lakini tupo, hata babangu alinizaa alikuwa hajui. Mpaka yani anakufa ndio anakuja kujua. He, kumbe wewe mwenzangu mtumishi hakujua nini amebeba. Unaelewa mtu wa Mungu? Inawezekana upate tu mtoto kwa sababu Mungu anataka apitishe hapo watoto, lakini lazima umpe Yesu maisha ili azaliwe hapo, azaliwe hapo Samueli, huwezi jua. Inawezekana ni hiyo kazi au ni hiyo biashara au ni chochote kile, hata kama ulikuwepo, yani wewe sijui ni nani, una cheo gani, usimwangalie mtu, mpe Yesu maisha yako, tengeneza na Yesu. Kuna kitu Mungu anataka kufanya. Juzi nilikuwa hapo Kilombero, aliokoka katekista. Katekista kabisa. Aliokoka, akaokoka, akaja nabii mmoja wa makanisa fulani, sitaki kuyasema, akasema kumbe nilikuwa sijaokoka. Lakini nabii watu walikuwa wanawanabiria. Kwa hiyo unaweza ukasema mimi niko vizuri. Tengeneza na Yesu. Mungu husema na mwanadamu. Na mimi sitaendelea kwa sababu kazi yangu kumtii Roho Mtakatifu. Anasema alikutafuta kutoka mbali. Yumkini walikuwepo watakatifu kule mbinguni, lakini alisema nitume mimi, nitume Bwana. Mimi ndio nitakaye kwenda. Alikufa wewe kwa ajili yako, alivuliwa nguo, alitemewa mate, anakuhitaji jioni ya leo. Sogea hapa mbele, usiogope. Wewe njoo tu, hakuna atakaye kucheka mpendwa. Mungu hawezi kuniambia uongo. Lazima unamhitaji Yesu. Lazima unamhitaji Yesu. Wewe njoo, usimwangalie mtu. Sikiliza, unaondoka wewe peke yako kwenda mbinguni. Hiyo shida unakutana nayo chumbani kwako, hao unaoelezea hawakusaidiagi kitu. Ukishawaambia wanaenda kukusengenya pale mbele. Wewe muamini tu Yesu. Yesu, mpigie Yesu makofi. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi ya sadaka. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Bado vijana kule, wanaume wapo hapa. Yesu aliwaumba wanaume wapo. Aliwaumba vijana wapo. Tunakusubiri wewe mheshimiwa. Sisi leo wewe kwetu ni mheshimiwa. Mbinguni wanakusubiri. Mbinguni wanaita. Mbinguni wanakusubiri. Yule malaika anakusubiri wewe. Huwezi jua ndugu yangu, wengi wameondoka. Juzi tuna corona waliondoka kama kuku. Lakini wewe umepata neema. Mungu anasema na wewe, njoo mbele mtoto wa Mungu. Wapo vijana, nasema wapo. Hatuombi mpaka usogee hapa. Nyosha mikono yako juu, mtoto wa Mungu. Funga macho yako, nyosha mikono yako juu. Funga macho yako, nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono miwili juu, funga macho yako. Wanyoshe mikono. Wasibanane. Usibanane. Funga macho yako, fungua moyo wako. Sikiliza. Wewe usimwangalie mtu. Wewe usimwangalie yote. Nimekuambia unatakiwa kuwa na imani. Ukiona Mungu anasema na wewe, kuna mahali anataka kukusogeza. Kwa hiyo imani, anasema moyo, imani huvumilia, na imani inakuzalia matunda, na ndipo utakapomwona Mungu. Kwa hiyo unapookoka, wao usifikiri wewe ni mjinga, wewe ni mjanja. Kwa kuwa anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Ni kweli una haki katika hiyo ndoa, ni kweli una haki, lakini kwa kuwa hujamwamini Yesu tu ndio tatizo. Funga macho yako, nyosha mikono yako juu, nifatize maneno haya kwa imani.
Ongea kwa ndani, usiniangalie mimi, mwangalie Yesu. Funga macho yako wewe, vuta ule msalaba. Hebu mchukue Yesu, msogeze, uone kama saizi ndio anateswa kwa ajili yako. Kwa hiyo unapoongea maneno, ona unamwambia Yesu, usione unamwambia mwanadamu. Sema, e Mungu uliye hai, tulioko huku mbele. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, jioni ya leo ninakuja mbele zako hivi nilivyo, mimi ni mwenye dhambi. Ni kweli kabisa, nimeishi mbali nawe Yesu, lakini leo nimelisikia neno lako, nimelisikia neno lako ya kwamba umesema imani ni kuwa na uhakika, na mimi Bwana nimepata imani na uhakika ya kuwa wewe ni Mungu uliyeniita, uliyenifia pale msalabani.
Na uhakika ya kuwa wewe ni Mungu uliyeniita, uliyenifia pale msalabani.
Ninamkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote, ninazikataa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Ninamkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote, ninazikataa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Ninakuja kwako hivi nilivyo, unipokee.
Ninakuja kwako hivi nilivyo, unipokee.
Futa jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu cha shetani, andika jina langu kwenye kile kitabu cha uzima, ili Bwana nikuishie wewe, dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, kila mpango wa kuzimu usinishinde katika wiki hii, katika mwaka huu, katika semina hii, nikapokee kile ambacho Bwana umetaka nipokee, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Futa jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu cha shetani, andika jina langu kwenye kile kitabu cha uzima, ili Bwana nikuishie wewe, dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, kila mpango wa kuzimu usinishinde katika wiki hii, katika mwaka huu, katika semina hii, nikapokee kile ambacho Bwana umetaka nipokee kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Tulia hivyo hivyo, ngoja tuombe mbele za Mungu. Mungu wetu na Baba yetu uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka, Ebeneza ni jina lako. Hata sasa umetusaidia. Asante kwa kuwa umelituma neno hili kwenye hichi kijiji cha Kitowo, kwenye hii wilaya ya Kilolo, Baba wa rehema, kwenye huu mkoa wa Iringa, mahali ambapo uliliweka neno lako kwenye hii madhabahu, na umesema umelikumbuka agano lako. Ndio maana Bwana umetaka mtu huyu apate kukupokea jioni ya leo. Nami ninamwombea neema yako, nami ninamwombea rehema zako Jehova, ukapate kumgusa, ukapate kumpigania Baba, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kila mpango wa kuzimu na kila hila za kuzimu zilizoinuka kinyume na maisha yake, Mungu Roho Mtakatifu, ndivyo ninavyoitumainia damu yako juu ya mtu huyu. Ninaitumainia damu ya Yesu kwenye huo upako wa Omega, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rikoroboshandarabosaka rimandaraboshandarabosaika bakuriandaraboshandarabosiki, kwa damu ya Yesu, mauti chomoka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, mauti toka, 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 toka mauti kwa jina la Yesu. Huo upako wa Omega kwa jina la Yesu, mauti toka, toka, toka kwenye hili tumbo la uzazi. Ninatuma damu, ninatuma damu, nguvu, nguvu ya damu ya Yesu kwenye hili tumbo la uzazi. Mauti toka, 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 chomoka, toka mauti, nimesema toka, rikoroboshandarobosa, toka, toka mauti, toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa damu ya Yesu. Rikoroboshandarobosaka rimandaraboshandarabosai, ndio toka, toka mauti, chomoka, chomoka, chomoka kwa damu ya Yesu. Ndio na hiyo nguvu ya damu ya Yesu pite kwenye hiyo madhabahu, niyo mizimu, niyo mizimu, niyo mizimu, niyo mizimu, niyo mizimu, niyo mizimu, toka kwa jina la Yesu. Yes, ndio hiyo mauti, ndio rikoroboshandarabosai bakuriandaraboshandarabosaka, ndio ni mauti na hukumu, mauti na kuhukumu, mauti na kuhukumu kwenye hili tumbo la uzazi. Damu ya Yesu ipite, ndio damu ya Yesu ipite. Toka, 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 achia ufahamu, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake. Ndio ninaachilia damu, ninaachilia damu, nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu, ndio damu ya Yesu, ni ule upako wa Omega, ni ule upako wa Alfa, ni ule upako wa Alfa, ni ule upako wa Alfa, ni ule upako wa Alfa. Alfa anaitwa Alfa na Omega. Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nina hukumu, nina hukumu, ndio nguvu za giza chomoka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Niyo damu ya Yesu ipite, niyo damu ya Yesu ipite, niyo damu ya Yesu ipite. Ndio waachiwe, wamempa Yesu maisha yao. Ninaachilia damu, ninaachilia damu, nguvu ya damu ya Yesu, Ndio wakuachie, waachie maisha yako, waachie utumishi wako. Nasema wakuachie, nasema wakuachie kwa jina la Yesu. Ndio damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu, toka kwa jina la Yesu, toka, ndio toka. Nimesema hiyo damu ya Yesu ipite sasa, ipite hiyo damu, ipite hiyo damu kwa jina la Yesu. Ndio hiyo mauti na hukumu, hiyo mauti, hiyo mauti, ndio kwenye uzao, kwenye hizo ndoa, agano la zinaa na kuhukumu, ndio agano la zinaa, ndio agano la zinaa, ndio agano la zinaa, ndio agano la zinaa, ndio nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu. Roho Mtakatifu mpiganie, mshindie, mtetee. Leo hii Bwana amekupokea ile neema ya wokovu, neema ya wokovu, neema ya wokovu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, pita nguvu ya damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Baba wa rehema. Yes. Asante Roho Mtakatifu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Rikorobo shanda robo saka, rimanda robo shanda robo saka. Toka, toka, achia, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio wakuachie, ndio wakuachie kwenye ile agano la kitovu, kwenye ile agano la kitovu. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Ndio, toka, toka, toka kwa jina la Yesu.